Andrew Msafiri?
Kwanza muziki ni kitu ninachokipenda
Okay. Toka ukiwa mtoto mdogo.
toka niko mdogo mdogo.
Okay.
Na hata mamangu nikamwambia nikija kukua au nikija kufika Dar lazima nitakuwa msanii.
Ehe. Ukitokea mkoa gani?
Kigoma.
Aha, kutoka Kigoma unapenda mziki.
Eh.
Ukule kule Kigoma ulifanikiwa kurekodi?
Na kwa kule Bongo kule
Umerekodi ukiwa Dar. Okay. Ehe.
Ila ndoto zangu nilikuwa nasema kwamba nikifika Dar nitakuja kufanya muziki au nitakuwa msanii.
Ndio. Okay. Tayari umesha rekodi, tayari unafahamika Andrew Msafiri. Mama umemshirikisha?
Na ananisupport kwa kiasi kikubwa
Wow, kafurahi.
sana sana.
Na familia yako kwa ujumla pia wanasupport huduma yako.
Eh, wapo na
Okay. Tuko 2025 tayari, nimekuona imetoka. Pengine vipi kuhusiana na swala la video? Hii ni audio.
video sitaki kuizungumzia kwa sasa sababu ni jambo kubwa. Ujue video tofauti na audio.
Okay.
Video ni jambo la kujipanga na video linahitaji gharama. Ukiangalia niko mimi kama mimi na msanii. Kwa hiyo najisimamia mimi kama mimi. Sasa Mungu akitenda basi nitafanya.
Basi umeshazungumza. Tayari umeshazungumzia video. Haya, tuendelee na mambo mengine. Bana, tutamani kuweza kujua kuna zile collaborations na nini. Andrew Msafiri, kuna watu umeshafanya nao kazi labda hazijatoka, ama una mpango kufanya kazi na kina nani?
Fanya collab bado.
Bado hujamfikiria mwimbaji yoyote kufanya naye kazi?
Bado. Wapo wengi.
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 Umeshawacheki au bado unafikiria?
Unajua kila jambo huwa linaenda na wakati. Wakati wa Mungu ukifika basi nitafanya.
Okay, sawa. Okay. Una role model wako kwenye muziki?
Wapo wengi.
Ma role model wengi. Kwa hiyo una role models.
Yaani wapo wengi. Yaani ujue mimi niko hivi. Kila kitu, kila mtu akifanya kitu kizuri huwa anakitamani na huwa anatamani kuwa kama yeye.
Ndio. Wow.
Yeah. Kwa hiyo nisema ma role model wako wengi.
Sawa sawa. Wako wengi, sawa.
Na ni wengi sana ambao wanafanya
Muda mwingi ukiwa umetulia home, mwimbaji gani unapenda kumsikiliza sana? Yaani ni wengi ndio, ila kuna yule ambaye anajirudia rudia sana. Utapenda Goodluck Gozbert.
good life. Good life.
Wow. Na nyimbo zake nyingi sana umekuwa unazifuatilia, si ndio? Hata hii mpya iliyotoka.
Hii mpya ndiyo naifuatilia.
Okay.
Ila ni bado ila naifuatilia, napenda sana.
Wakati amechoma gari ulijisikiaje? Unamfuatilia bwana?
Yeah, namfuatilia. Ujue na iko hivi. Kuna kitu ambacho Mungu labda anaweza akazungumza na wewe, mimi sikifahamu.
Sawa. Ndio.
Na kuna maelekezo ambayo Mungu akupa wewe, mimi siyafahamu.
Ndio.
Sasa labda kile kitu alichokifanya ni maelekezo ambayo Mungu alimpa yeye kama yeye.
Okay.
Sisi kwa Tanzania hatufahamu.
Hatufahamu, sawa.
Kwa hiyo yeye alichokifanya ni kusikiliza sauti ya Mungu na kufanya kile Mungu alichomwambia.
Okay. Kwa hiyo fresh tu.
Hakutaka kuangalia mambo ya dunia, aliangalia kwa Mungu kilikuwa pale pale.
Sawa. Hakuna shaka. Leo Jumatano tarehe 12 mwezi wa pili, una lipi la kuambia mashabiki zako ambao tayari wameshasikia nimekuona? Pengine kuna wengine bado hawajasikia pia. Kuna chochote ambacho unatamani kusema?
Mimi nachowaomba tu mashabiki zangu ambao wananifuatilia, wananisikiliza kwa sasa hivi, mimi ni kijana wao, mdogo wao, mtoto wao.
Ndio. Ndio.
Ndio kwanza naanza, sijafika yale malengo ambayo nataka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo support yao kubwa ni kuendelea kunifuatilia YouTube na kuendelea kuniombea ili kazi ya Mungu izidi kusonga.
Okay. Hii ni njema na inafurahisha kweli kweli. Andrew Msafiri in the house. Tumsikilize kwa makini.
Nimekuona, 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 nimekuona. Umemwaga mibaraka maishani mwangu Yesu, wananiita mbarikiwa, oh mbarikiwa, yani paka naogopa Baba,